Kisha taarifa, tunataka kuzungumzia juu ya maendeleo ya ushirika pamoja na mfumo ambao unatumika hapa nchini. Ndugu wanahabari, kama sote tunavyojua kwamba chama cha ushirika ni chama kilichoanzishwa kwa hiari ya watu wenyewe chenye malengo mahususi ya kuwahudumia wananchi wake. Lengo kubwa ni kuwaunganisha wananchi wake ili waweze kuwa na msimamo wa pamoja juu ya utatuzi wa matatizo au kufanya shughuli fulani za kiuchumi au kijamii inayolenga katika kuwasaidia kuimarisha maisha yao kiuchumi au kijamii. Kwa kuzingatia sheria ya ushirika, ushirika ni chombo binafsi, na hilo naomba likae vizuri kabisa. Ushirika ni chombo binafsi ambacho kinawaunganisha wanachama, na kila mwanachama anakuwa yuko huru kujiunga na kutoka katika hicho chama. Kwa hiyo ieleweke kabisa kwamba ushirika, tunaposema ushirika au chama cha ushirika, sio chombo cha serikali wala sio taasisi ya umma, ni chombo binafsi, lakini kuna sheria ambayo inasimamia hivi vyama vya ushirika. Kwa hiyo tunataka kila chama kinapoanzishwa lazima kianzishwe kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa ndugu wanahabari, vyama vya ushirika vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Kwa mujibu wa sheria ya ushirika, chama cha ushirika ni taasisi inayotakiwa ianze na kufanya kile kilichokusudiwa kwa mujibu wa katiba yake na kanuni na miongozo ya ushirika ambao wamekubaliana wao wenyewe. Ndugu wanahabari, kutokana na maendeleo ya ushirika nchini na kwa mujibu wa daftari la kudumu la vyama vya ushirika, yani register ya vyama vya ushirika hapa nchini, hadi hivi leo tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2020 kuna jumla ya vyama vya ushirika 11,626 vyenye jumla ya wanachama 5,880,736. Mchanganuo wa vyama hivyo ni kama ifuatavyo. Vyama vya ushirika vya wa mazao, yani vyama vya msingi AMCOS, viko 3835. Vyama vya wafugaji nyuki viko 56, vyama vya waraji viko 98, vyama vya uvuvi viko 121, vyama vya nyumba yani wenye nyumba viko 31, vyama vya wenye viwanda viko 91, vyama vya umwagiliaji viko 82, vyama vya ufugaji viko 238, vyama vya wachimbaji wa madini viko 98. Alafu vyama vya akiba na mikopo yani SACCOS viko 6178. Vyama vya huduma yani service viko 121, vyama vya usafirishaji viko 17, vyama vikuu viko 56 ambavyo, lakini kuna pia miradi ya pamoja ambayo iko 40 na kuna benki moja na vinginevyo ambavyo viko katika kategori mbalimbali viko 563. Kwa hivyo vyote ukivijumlisha ndio kwa pamoja vinafanya ile jumla ya 11,626. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, majukumu ya chama cha ushirika ni kama hivi ifuatavyo. Moja ni kuinua hali ya maisha ya wanachama wake. Hiyo ndio kazi ya chama cha ushirika, lazima kiinue hali halisi ya maisha ya wananchi wake yawe mazuri, wanachama wapendeze, waweze kutatua matatizo yao. Lakini la pili, kutoa huduma kwa wanachama wake zikiwemo mahitaji ya pembejeo za kilimo, kukusanya, kusindika na kutafuta masoko ya bidhaa za wanachama wake. Tatu, kutoa taarifa zinazohusiana na shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Na nne, kutoa huduma za vyama kwa vyama vya msingi kama inavyoainishwa katika masharti ya chama, hasa kama ni chama kikuu. Ndugu wanahabari, viongozi wa ushirika wana wajibu wa kuhakikisha kuwa vyama vya ushirika vinatekeleza majukumu kwa uwazi, haki na usawa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya ushirika. Kazi ya kiongozi ni kulinda maslahi ya wanachama na mali zao. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika ambao wamekuwa wanatenda kinyume na matarajio ya wanachama wao, na imekuwa ni kinyume na sheria za ushirika, kanuni na miongozo yake.
Hivyo tutaendelea kuvijengea uwezo vyama vya ushirika ili kuondokana na dosari kama hizo, lakini pia tunapitia upya sheria ya ushirika pamoja na kanuni zake ili tuje na sheria ambayo itakuwa ni imara, ambayo itavifanya vyama vya ushirika viwe imara, viweze kusimamia majukumu yao ipasavyo. Aidha, serikali ya awamu ya tano itaendelea kuwachukulia hatua wale wote watakaokiuka au watakaoenda tofauti na sheria, kanuni na miongozo ya ushirika uliopo. Na ndio maana sasa hivi mmeona katika nchi nzima tunafanya msako wa kuwatafuta wale viongozi ambao wamefanya ubadhirifu wa mali za ushirika mahali popote. Lakini pia tumechukua jitihada za kurudisha baadhi ya mali za ushirika ambazo zimeuzwa kinyume na ushirika wenyewe. Ndugu wanahabari, mtakumbuka mafanikio makubwa ya ushirika hapa nchini yapo. Na baadhi ya mafanikio, nitumie fursa hii kuzungumzia baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana katika hiki kipindi toka tumeanza jitihada za kufufua ushirika ni kama hivi ifuatavyo. Ushirika umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuwahudumia wananchi kwa sasa, kama inavyojidhihirisha katika baadhi ya maeneo na hasa maeneo ambayo yanalima mazao makuu ya kimkakati kama vile korosho, tumbaku, kahawa, pamba na kadhalika. Aidha, idadi ya vyama vya ushirika imeongezeka kutoka vyama 7394 ambavyo vilikuwepo mwaka 2015 2016 hadi kufikia vyama 11626 mwezi Aprili mwaka 2020. Pia thamani ya mikopo ambayo imetolewa na vyama vya akiba na mikopo imeongezeka kutoka trilioni 1.3 hadi kufikia trilioni 1.5 ilipofika mwezi Machi mwaka 2020. Vile vile thamani ya hisa, akiba na amana imeongezeka kutoka shilingi bilioni 654 ambazo zilikuwepo mwezi Disemba mwaka 2018 hadi kufikia bilioni 819 ilipofikia mwezi Machi mwaka 2020. Mafanikio hayo na mengine mengi ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya tano za kuimarisha ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini kwa lengo la kuakisi dhana ya uwazi, dhana ya uwajibikaji na utawala bora katika kuendesha ushirika hapa nchini. Kama nyote mnavyokumbuka, mnamo tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2020 nilitangaza kusudio la serikali la kuvifuta baadhi ya vyama vya ushirika nchini ambavyo vilikuwa havifanyi kazi kama kutekeleza majukumu yao ya msingi na vingine ambavyo vilikuwa ni hewa. Kwa mujibu wa kifungu cha 100 cha sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, tulitoa notice ya siku 90 ya kusudio la kuvifuta vyama 3436 katika daftari au rejista ya msajili wa vyama vya ushirika. Ndugu wanahabari, katika notisi hiyo ya siku 90 ambayo tuliitoa, ambayo serikali ilitoa kwa kila mtu au chama chochote au taasisi yoyote yenye pingamizi kuhusu kufutwa kwa vyama hivyo vya ushirika vilivyoorodheshwa, kuwasilisha pingamizi lake kupitia ofisi za warajisi wa mikoa wa vyama vya ushirika. Notisi hiyo iliisha rasmi tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020 na hivyo kuniwezesha kuvifuta vyama ambavyo havijajitokeza kupinga agizo hilo au tangazo hilo. Ndugu wanahabari, kabla ya muda wa pingamizi kumalizika, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilipokea jumla ya mapingamizi 88 ambayo yalichambuliwa na kufikia uamuzi wake kwa kuzingatia maoni ya warajisi wasaidizi wa mikoa. Kutokana na hali hiyo, serikali imejiridhisha na kukubaliana na mapingamizi hayo ya kutovifuta baadhi ya vyama hivyo 88 na kwamba warajisi wasaidizi wa mikoa husika watawajibika kusimamia vyama hivyo ili kuhakikisha kuwa vinaendeshwa kulingana na matakwa ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Hivyo basi, ndugu wanahabari, ninatangaza rasmi kuvifuta vyama vya ushirika 3348 ambavyo vingi Vingi vya vyama hivyo ni vyama hewa na vipo katika mchanganuo ufuatavyo. Kwa hiyo vyama ambavyo tunavifuta, vyama vya msingi, yaani vile vinavyoshughulika na mazao na vile vyama vya akiba na mikopo na kadhalika, ni kama hivi ifuatavyo. Vyama vya akiba na mikopo vinavyofutwa ni 2513. Vyama vya mazao yani AMCOS ni 229. Vyama vya wafugaji ni vyama 77. Vyama vya waraji ni vyama 27. Vyama vya huduma ni 70. Vyama vya ufugaji nyuki ni 15. Vyama vya wenye nyumba ni 9. Vyama vya wachimba madini 22. Wenye viwanda 79. Wavuvi 32. Vyama vya umwagiliaji 31 na vinginevyo ni 244. Kwa hiyo hivyo jumla vyama ambavyo natangaza sasa kuvifuta rasmi baada ya notisi ya siku 90 kumalizika na baada ya serikali kujiridhisha kwamba hivi vyama vingi vimeshindikana, havipo na havifanyi kazi, ni hivyo 3348. Na hivi sasa natamka rasmi vyama hivyo sasa vimefutwa rasmi. Kufuatia kufutwa kwa vyama hivyo 3378, kwa sasa rejista ya vyama vya ushirika nchini itapunguzwa na kubaki na vyama vya ushirika 8811. Kwa hiyo sasa sio tena 11,600, sasa ni 8811. Hivyo ndio vyama ambavyo vitabaki kwenye daftari la kudumu la msajili wa vyama vya ushirika. Ndugu wanahabari, orodha inayoonyesha idadi ya vyama vya ushirika vilivyobaki kwa kila mkoa nitawapatia baada ya kutoa taarifa hii, lakini pia nitawapa orodha ya vyama vyote ambavyo itakuwa imefutwa, na orodha hiyo itapatikana ya kila mkoa ambavyo vyama vimefutwa. Itapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo ambayo inapatikana kwenye www.kilimo.go.tz na tovuti ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo ni